Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Basi leo tutaangalia namna ya kupika mabanzi ya kuku mazuri sana, malaini sana na ni matamu sana. Kama we hujawahi kusubscribe katika hii channel yangu, please usipitwe na neno lililoandikwa subscribe hapo, na itakuja kengele mbele yako, usiache kuibonyeza ili usipitwe na video zangu utakazokuwa na posti. Na Instagram naitwa Asha Yummy, usiache kunifollow, na kama utakuwa umependa mapishi yangu, please usiache kulike na kuweka komenti yako hapo chini kama unataka kuniambia kitu chochote. Nimetumia unga wa ngano vikombe vitatu, nimetumia kikombe kikubwa cha chai kile nimetumia kupimia unga wangu. Utaweka kishimo kama hivyo, halafu utaanza kuchukua sukari. Nimetumia sukari kijiko kimoja, nitatumia hamira kijiko kimoja, nitachukua na chumvi nusu kijiko, nitachukua na maziwa nusu glasi. Nimetumia maziwa ya moto moto, niliyapasha moto kidogo, yalipoanza kupoa ndo nikatia, lakini yasipoe sana, yawe ya moto moto kidogo. Yanasaidia hamira yako kuumuka vizuri na unga wako kuwa mzuri. Nitatia na yai moja hapo, nitaweka na samli vijiko viwili. Baada ya dakika 5 ile hamira, alafu ndo nikatia yai, alafu nikatia na hiyo samli vijiko viwili. Utachanganya, utapiga vizuri ilo yai lako mpaka likisha kuchanganyika. Sasa utaanza kuchanganya unga wako. Si lazima kutumia mwiko kuchanganyia, unaweza kufanya kwa mkono tu. Kwa hiyo utauchanganya vizuri unga wako. Halafu nitaanza kutia maji kidogo kidogo. Hayo maji ni ya baridi, ya kawaida tu. Utatia kidogo kidogo maji yako huku ukichanganya. Ukifanya hivi ninavyofanya, basi mabanzi yako yatakuwa malaini na yatakuwa mazuri sana. Utaendelea kutia hivyo hivyo kidogo kidogo mpaka upate saizi ya ule unga. Ukija ukitia kwa pamoja, unaweza ukauroesha unga wako, ama ukawa huwezi kujua saizi gani uweze kukanda unga wako kwa maji ya saizi gani. Lakini ukitumia hivyo utatumia kiasi tu. Kwa maana hiyo umeona mimi kikombe kimoja hapo nimefanya nusu na robo ndio maji yangu nilotumia humo. Yamenitosha kabisa katika kuchanganya unga wangu. Baada ya kuchanganya vizuri, utauponda sana unga wako kama dakika 5, halafu utachukua siagi kijiko kimoja utauponda tena, halafu utakuwa kama hivyo, unauona kisha kupondeka uwe mlaini kama hivyo. Basi utaufunika unga wako, utauacha upumzike kwa muda nusu saa. Nimechukua kifua cha kuku kimoja, nimekikatakata, kwa hiyo hapo nitakisaga katika mashine food processor mimi nimetumia, lakini unaweza kununua ambayo tayari imeshasagwa. Baada ya kusaga yule kuku wangu, ile kuku ni nusu kilo. Nitachukua kitunguu kipande nimekatakata, nitaanza kukaanga kitunguu changu kama unavyoona mimi hapo nafanya. Sasa hapo tunatayarishia nyama yetu, na kusudia tunaitayarisha nyama yetu kwa ajili ya kutia katika banzi zetu. Kwa hiyo utaanza kutumia kitunguu kwanza kipande ama kimoja, inategemea na wewe mwenyewe wapenda vipi. Kwa hiyo utaanza kuchanganya vizuri, ukiipika kuku wako vizuri kidogo kidogo kama hivyo, moto mdogo mdogo na kusudia, sorry wapenzi. Halafu utachukua carrot ambayo mimi nimezipara hivyo vitu, utaanza kutia carrot kama dakika 2. Ukishakaanga utatia pilipili boga kipande, utatia korianda kama vijiko viwili, utatia na spicy. Hivyo vitu nilivyovitia vyote nitakuwekeni katika description box yangu, mtapata kuviona baadaye inshallah. Lakini hapo kwenye spice ina maana wewe utatia mwenyewe unazopenda. Mimi hapo nimetia binzari nyembamba nusu kijiko, nimetia curry powder nusu kijiko, nimetia pilipili manga, nimetia kitunguu saumu na tangawizi mbichi, nikatia na limao. Kwa hiyo hapo nitaikaanga kaanga wakati nyama yangu imeshaiva, na hivyo vitu unachanganya vizuri na hiyo limau, utahakikisha mpaka chumvi yako imekolea. Unaweza kutia na pilipili hapo, mimi nilitia na pilipili pia kidogo. Kwa hiyo utaichapua nyama yako ya kuku, alafu utaiweka pembeni ipoe. Baada ya nusu saa kama unavyoona unga wetu umekuja umefura vizuri na mashallah kama unavyoona mlaini. Nitaurudisha unga wangu ili kutoa upepo. Baada ya kutoa upepo unga wangu, sasa hapo nitakata madonge yangu 6 madogo madogo.
Umeona? Kwanza mashallah uko mlaini unga huu. Halafu nitatoa madonge 6 kama nilivyokuambia. Utafanya saizi yako mwenyewe. Mimi hayo madonge 6 kwa unga vikombe 3. Unaweza kufanya madonge 7 mpaka 8 kama wataka mfanya mabanzi madogo madogo, lakini mimi nimefanya mabanzi makubwa, nimefanya saizi hiyo. Umeona eh? Kwa hiyo hayo madonge 6 ndo nimetengeneza mimi. Utachukua donge moja, utaanza kulisukuma moja baada ya jingine mpaka utamaliza. Utafanya kama hivyo. Utapaka mafuta chini kidogo, halafu utaanza kusukuma donge lako. Usije ukatia unga juu. Kwa hiyo utasukuma hivyo hivyo bila kutia unga. Maana kupaka mafuta chini ile sehemu yako ambayo utakosukumia ni kwa ajili ya kuweza kupata wepesi wa kulisukuma donge lako kama hivyo. Ukisha kulisukuma utakata kama unavyoona mimi nakata hapo. Utachukua kisu utakata, lakini uhakikishe unakata vizuri mpaka ndani inakatika. Halafu utachukua ile nyama yako ya kuku ambayo umeiunga vizuri, utaweka hapo saizi unayotaka mwenyewe, vijiko viwili, kimoja. Halafu utafanya kama hivyo, utaanza kubana pembeni kama hivyo mimi nafanya. Umeona eh? Ukisha kubana inasaidia ili nyama yako ukija ukiroli isije ikatoka nje. Halafu utasukuma, utapata muonekano mzuri kama huo wa banzi zako. Umeona? Yatakuwa kama hivyo yote, utayafanya hivyo mpaka utayamaliza na yatakuwa kama hivyo. Mimi nimefanya mabanzi 6 na mtakuja kuyaona yote. Hapo nilitia yai langu, nilipiga yai moja nikapaka ute wa yai katika mabanzi yangu. Sasa hapo natia na ufuta. Kwa hiyo sorry, wakati napaka yai, wakati na rekodi video yangu nimeshairekodi lakini nikaifuta kwa bahati mbaya. Kwa hiyo hapo utatia ufuta wako vizuri. Unategemea sasa kama unataka kutia ufuta ama kuacha hivyo hivyo, wewe mwenyewe hiari yako. Tayari nimeshayachoma mabanzi yangu. Kwa hiyo hapo sasa nitayapaka mafuta ya samli, yako tayari, lakini ukishatoa pale pale ya moto moto ndio yapake mafuta. Kama unataka samli utapaka mafuta ya kawaida, haina neno. Mabanzi 6 kama hivyo na wahesabia hayo. Na unga wangu vikombe 3, mashallah kama unavyoyaona ni mazuri sana na yananukia sana hapo na ni malaini sana. Tena ni matamu matamu sana kwa futari hii, kila siku utapenda kupika mpenzi. Umeona alivyokuwa malaini? Kwa hiyo tutayakata na tutayaona kama unavyoyaona, mashallah malaini sana na ni mazuri sana. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Kama utakuwa umependa video hii, please usiache kubonyeza neno lililoandikwa subscribe na itakuja kengele mbele yako, usiache kuibonyeza ili usipitwe na video zangu. Shukran.